This is my new artist. His name is Dvoice.
The Voice.
He's the new one.
I don't know what they doing. So you already.
How old are you? 19?
21.
21.
21. Oh, that's good. Congratulations. You are really meet. Nice to meet you too.
Hayo ni miongoni mwa matukio ambayo kwa siku hii ya leo bana ameweza kutokea kwa ndugu zetu Zanzibar, wakati Diamond akiwa na msanii wake Dvoice, na hii ilikuwa ni Zanzibar kama nilivyokwisha kukuambia hapo awali. Unaambiwa bana kwamba Kiingereza ni kitu ambacho ni muhimu sana, hata kama hukifanyii kazi, lakini lazima uweze kuwa nacho. Sasa hapo unamwona msanii kutoka Nigeria anaitwa Ambangale, ambaye alitaka kufahamu pia kwamba labda kuna mambo mengi zaidi ambayo ametaka kuyafahamu. Miongoni mwa mambo ambayo ametaka kuyafahamu kutoka kwa Diamond ni kwamba alitaka kufahamu Nyerere ni nani, lakini Diamond alimueleza pia mambo mengi, akamwambia Nyerere ni baba wa taifa la Tanzania. Lakini huyu jamaa mwenyewe Ambangale akataka Diamond mwenyewe ambatize, amuite jina la Nyerere. Hatimaye pia Diamond aliweza kufanya hivyo na tukio likaenda hivyo. Lakini video ambayo umeitazama hapo ya kwanza ni video ya Dvoice, inamuonyesha Dvoice, inamuonyesha Ambangale, inamuonyesha pia na Diamond. Sasa Diamond alimtambulisha Dvoice kwa Ambangale, akamwambia kwamba huyu ni msanii wangu na mambo mengine kama hayo. Lakini pia Ambangale akamuuliza Dvoice kwamba una umri wa miaka mingapi? Diamond akamsaidia akamwambia kwamba ana miaka 21. Lakini kama umeiangalia vizuri hiyo video ni kama Dvoice alikuwa haelewi Kiingereza, yani haelewi kinachozungumzwa. That's why Dvoice alivyosema tu miaka 21 akaondoka zake kwenye eneo hilo, akaondoka kabisa akaenda sehemu nyingine, kitu ambacho watu wengi wamekitafsiri kama Dvoice hajui Kiingereza. Na hii ni kweli kabisa, hata ukimzingatia Dvoice ni miongoni mwa watu ambao hatujaona wakiwa wanaongea au wanazungumza lugha ya Kiingereza katika maeneo mengi. So watu wengi wakasema kwamba Diamond ni kama amemdhalilisha, ni kama amemwaibisha Dvoice hivi, kwa sababu Dvoice hajachukua time kwenye eneo lile. Kama uliangalia vizuri hiyo video au kama ukuiona, unaweza pia ukarudisha ukaangalia, ni kwamba Dvoice alivyoulizwa tu na miaka mingapi, hakutaka kuelewa kitu kingine chochote kinachoendelea. Yeye aliondoka zake eneo lile la tukio, basi akaenda katika eneo lingine au katika viwanja vingine kabisa ambavyo anavifahamu. Lakini pia tumemwona pia Zuchu akiwa na Yemi Alade wakiwa katika maeneo mbalimbali, kama umefanikiwa pia kuona video hizo. Lakini pia tumeona pia wasanii mbalimbali pia akiwemo Rema pia tayari ashafika Zanzibar tayari kwa kutumbuiza kwa siku ya kesho. Lakini story kubwa bana imetoka kwa ndugu yetu Dvoice pamoja na Diamond, kama watu wamemchukulia kama Diamond kama amemfanyia udhalilishaji hivyo kwa Dvoice kwa kushindwa tu kujieleza au kuzungumza bana lugha ya Kiingereza. Tunafahamu lugha ya Kiingereza ni miongoni mwa lugha ambazo ni za biashara na zinatumika zaidi duniani. So kama hujui Kiingereza pia inakuwa ni changamoto sana kwa upande wako. Vipi umeiona hii video na maoni yako pia kwa vipi? Unaweza pia ukaniachia hapo chini ya comment na nikasoma bana ujumbe wako vizuri bila shida yoyote ile. Lakini usisahau pia kusubscribe channel yetu ya BM Mbasha TV.
Julius Kambarage Nyerere.
Nyerere. Kambarage.
Kambarage.
Kambarage. Nyerere. Thank you.
And you're the father of
Thank you so much. Let's go.
I'm the one.